Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Baada ya Diamond Platnumz kufika hapa, warembo wengi mmempapalikia kweli kweli. Dada, mambo vipi?
Safi vipi?
Shwari.
Shwari mzima.
Nimekuona bwana pale umempokea Diamond Platnumz Simba, baba lao, mtoto wa mzee Nyange.
Eh, yeah. Ndio.
Ehe, baada ya kufika Diamond hapa wanawake mlifurahi sana. Kwa nini?
Kipenzi cha watu.
Kipenzi cha watu Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Kwa nini baada ya kufika Lava Lava hamjapapalikia?
Lava Lava sio sawa kama Diamond.
Eh?
Eh, ndio.
Eh bwana Unazungumziaje hii nyimbo ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz aliimba hii ya Superwoman?
Kwa wastani ile nyimbo bado sijaisikia. Ila najua ile Superwoman ya mwanzo. Ni nzuri sana, inatuhamasisha kina mama tuwe na bidii, tujitume, tufanye kazi kwa bidii.
Kuna kauli mbiu inasema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ni kweli mnaweza au mnalalamika tu?
Hapana, kweli mwanamke akiwezeshwa anaweza. Ndiyo, kama hivyo unavyoniona hapa mimi mjasiriamali na biashara yangu.
Nani kakuwezesha? Mzee mwenyewe ama tu ni wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe tu nimejiwezesha.
Umejiwezesha mwenyewe.
Ndiyo.
Mama Samia Suluhu, makamu wa rais, yuko hapa. Nadhani kitu gani ambacho akizungumza kuhusu siku muhimu kabisa hii ya wanawake?
Yaani kututetea tu sisi wanawake na kutupa vipaumbele, tukiwezeshwa tunaweza.
Mama Samia awezeshe kitu gani kwa wanawake?
Yaani kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Hizo fursa hivyo, au zikitoka fursa kwa kina mama tuwe tunahusishwa, tunashirikishwa, kweli tutaweza.
Shukrani sana. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Hamisa.
Hamisa.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Kitunda Mwanagati.
Kitunda. Bwana, shukrani sana.
Asante.
Sasa mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nazungumza na mwanamama hapa ambaye yeye amefika hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake. Japo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba usipomwezesha mwanamke hawezi, lakini anyway, lakini watu wamezungumza vitu vingi sana hapa kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Tuendelee kuzungumza na wamama ambao wamefika mahali hapa kwa siku hii ya leo, siku ya muhimu kabisa ya wanawake. Tuangalie angalie hapa kama tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwanamama hapa naye mmoja kama atazungumza hivi. Dada, habari za leo? Habari za leo? Habari za leo? Habari za leo?
Salama.
Shwari na salama kabisa.
Poa zae.
Nakuona hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake. Unaweza ukazungumziaje?
Siku ya wanawake ni sikukuu ya wanawake.
Ah.
Na Diamond ndio msanii pekee ambaye ameuvusha huu mziki wa Bongo Flava ili kuweza kutambulika kimataifa zaidi. Na ikumbuke kwamba kuna nyimbo ambayo wametungiwa hawa kina mama, ndio maana unaona kwamba jana ilikuwa ni shamla shamla sana namna walivyompokea pale wakati anaingia pale kwenye ule ukumbi wa Mlimani City pale. Kama mnavyoona wamama walifurika, viongozi mbalimbali wa serikali walifurika pale, lakini yote hiyo inatokana na namna Diamond alivyopokelewa pale.
Ya, unajua siku zote mapokezi ya Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De Nasibu Nyange anapokuwa anaenda sehemu mapokezi ya Diamond yanakuwaga ni ya tofauti kidogo na wasanii wengine.
Ndio.
Hapa bwana kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz anakuambia mapokezi haya yamekuwa makubwa sana kwako Diamond Platnumz.
Ndio.
Angekuwa Harmonize mapokezi yasingekuwa makubwa kama haya. Huyo ni jamaa ambaye alicomment kwenye ukurasa wa Instagram. Huyo jamaa alikuwa anazungumza mambo ya ushabiki sasa.
Ikumbuke kwamba Diamond ndio msanii pekee, msanii mkubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mapokezi yake hayawezi kufananishwa na msanii mwingine yoyote hapa Tanzania. Nadhani hata mwenyewe umeona, umejionea kwa macho yako.
Wamama walipapalika kweli. Kuna mama moja alidondoka na mtoto pale, nilitaka kumpiga picha lakini nikaona italeta picha sio nzuri kidogo, kwa sababu mwanamama alidondoka pale. Lengo kubwa ilikuwa ni kumshika koti Diamond Platnumz, lakini mwanamama huyo hakuweza kubahatika ama kupata nafasi kuweza kumgusa Diamond Platnumz, na yule mama alifunguka kwamba alitokea Huku wapi huku maeneo ya Gongo la Mboto huku. Alisema kwamba mimi nimetokea Gongo la Mboto, nimekuja hapa Mlimani City kwenye siku muhimu kabisa ya wanawake. Lengo kubwa kabisa ni muone Diamond Platnumz na nimueleze mahitaji yangu. Sasa kutokana na wingi wa wanawake yule mama hakuweza kumuona Diamond Platnumz.
Ndio.
Kwa hiyo Diamond alivyotokea pale shangwe zilitamalaki sana.
Kwanza wewe angalia sana hata mapokezi ya Diamond hata anapotoka nje ya Tanzania, mapokezi yake huwa yanakuwa ni makubwa. Popote pale Diamond anapotokea, iwe mikoani, iwe sehemu yoyote, unaona kabisa kwamba mapokezi ya Diamond ni makubwa sana. Kwa hili tukio ambalo limetokea hapa kwenye siku ya wanawake duniani, inaashiria kwamba Diamond ndio msanii pekee na ndio msanii mkubwa kwa hapa Tanzania.
Ule wimbo wa Superwoman Diamond amechinja kweli kweli mle ndani na amewashirikisha wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Kuna Belle 9, Jux, wakina Jina Koji Warawara, wakina Lavalava, wakina Mbosso Khan.
Kina Jinako, kina Baba Levo. Ndio.
Wazalamu hao. Na shamla zimekuwa nyingi sana, shamla zimekuwa nyingi sana hapa Mlimani City, siku ya wanawake, walivyompokea mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao, na sasa hivi anaitwa Nasibu Nyange. Baada ya kufika hapa Mlimani City alipiga show moja kali sana akiambatana na wasanii wenzake ambao waliimba ile nyimbo ya Superwoman. Mambo yalikuwa ni mengi sana hapa Mlimani City, lakini pia
Na kwa siku ya jana nimeona mama wa dada wa kila rika wengi walifurika sana hapa kwenye ukumbi wa Mlimani City hapa. Hii ni kuashiria kwamba walikuwa wanaazimisha siku yao maalum kabisa ya wanawake duniani.
wanawake wakiwezeshwa wanaweza.
Ni kweli kabisa, na ndio maana uliona hata Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuwepo pale akisisitiza kwamba wanawake watumie fursa ambazo wanakuwa wanazipata, wanapewa. Na ndio maana tumeona kwamba mama wengi wamejitokeza mahali hapa kwa ajili ya kufurahia hii siku yao ya wanawake duniani.
Wengine walikuja kumshangaa Diamond Platnumz kwa sababu wengine hawajawahi kumuona Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi pekee ya kufika hapa kuweza angalau kumuona Diamond Platnumz Simba Chibu Chibu De.
Tumeona kwamba Diamond ndio alikuwa mwandaaji wa hili tamasha la siku ya wanawake duniani, na ndio maana tuliona kwamba wamama wengi walijitokeza mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuifurahia hii siku yao ya wanawake duniani. Na ndio maana unaona kwamba wamama walikusanyika kila pembe za Dar es Salaam. Asilimia kubwa ya jiji la Dar es Salaam wamama wengi walijaa sana pale Mlimani City kwa ajili ya kwenda kuungana na msanii wao Diamond Platnumz.
Ni mwanamuziki pekee ambaye ana tuzo nyingi sana tofauti na wasanii wengine. Na ukiangalia sasa hivi wasanii wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava Tanzania wameanza kufata nyayo za Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona mpaka Alikiba anaimba nyimbo za Diamond Platnumz. Kwamba hii yote ni kwamba Diamond ana nyota kali sana ambayo wasanii wengi sasa hivi bila Diamond Platnumz hawawezi kutoa ngoma yoyote ile.
Ndio msanii kwanza anayemiliki lebo kubwa ya kwa hapa Tanzania kwenye huu muziki wa Bongo Flava.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.